Siku 4 barabarani, sawa? Alafu pili,
Twende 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 twende.
refa leo bwana, ile penalty sikuiona, na ndo sababu ya lile goli la pili kwamba baada ya kuanza kutafuta kulipiza wakajikuta wamefungwa.
Bana, tunaelekea game dhidi ya Simba. Tunajua Simba quality ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia tunajua muunganiko wa timu ya Sport Simba, au sio? Yanga ni timu ambayo watu wanasema inacheza pira makande, haichezi pira biriani, au sio? Yanga pia ni timu ambayo watu wanasema ni vitu ambavyo vinasadikika kwamba kuna ndele na nini na nini kupata ushindi, au sio? Wewe kwa sababu nimempa mwanao nafasi hapa nipangie kikosi ambacho kitacheza dhidi ya Simba. Kama amesahau fulani nakupa wewe sasa unipangie 1 hadi 11, tunaanza nani na nani?
Kwanza nijue hilo pira ya makande mnaongelea Yanga mwaka gani? Ni Yanga ya mwaka gani niulizeni?
Yanga ipi ilikuwa inacheza pira makande?
Hiyo pira makande labda ilikuwa miaka iliyopita kama 10. Sasa unasema hivi nipange kikosi. Mimi ninaamini kama ni kocha, hata nikifunga macho hivi nikisukuma wachezaji wakafika 11, timu inatosheleza kupata ushindi. Sina maana ya kutaja wachezaji kwamba ndio ni ushindi. Timu ya Yanga ilipofikia sasa hivi hata uwasukume wachezaji 11 wataleta combination inayotakiwa katika football.
Bana, labda kitu cha mwisho ambacho mashabiki wa Yanga kama wanakuwa na wasiwasi, unahisi kwa nini?
Hapana kaka, kama unavyoangalia mashabiki wa Yanga hawana wasiwasi, ndio maana kama leo tunatamba.
Wana wasiwasi.